Ngapi ngapi, yani bado wanakuwa hawako tayari. Wewe unataka kuwa mama afu bado una kazi za nje, inahusu?
Haihusu.
Haihusu mwenzangu.
Ukishakuwa kuwa mama, kazi za nje ziache.
Ndio wewe Mariam mmenyonyesha mtoto miaka mingapi?
Mwaka mmoja na miezi 6, kwa sababu na mimi pia nilisafiri, nilipata safari ya kikazi, kwa
Ndio.
Ndio.
hiyo nikamkatisha wakati ana mwaka mmoja na miezi 6, lakini lengo lilikuwa lile lile kwamba anyonye miaka hii miwili, ila bahati mbaya kwa kutokupanga nikasafiri, ikabidi mwache na bibi yake akamkatisha.
Ndio. Miwili. Ndio. Wewe umepanga yako na Mungu kapanga yake.
Ndio
Mimi nimemnyonyesha Fatma mwaka mmoja miezi 8. Nikapata safari ya UK.
Mashallah.
Yani ilikuwa na unyonge. Naenda nje. Sijawahi kwenda niwe na furaha, lakini huwezi amini nilikuwa na unyonge ambao sijawahi kuona.
Lazima utajisikia vibaya.
Lakini nilimnyonyesha mwaka na miezi 8, nikataka nimnyonyeshe miaka 2.
Nane. Miwili ambayo nilioisema mimi sasa.
Na tukiacha kunyonyesha, tukirudi kwa Maya Baikoko, unapiga sana kwenye hizi shughuli ambazo tunasema ambazo kina Rashida wanaamsha amsha huko.
Ndio.
Ni changamoto gani kubwa ambazo huwa unakutana nazo kwenye hizi shughuli za majirani zetu kina Rashida hapa?
Yeah.
Jamani, mbona Rashida?
Ndio wewe hapa jirani yetu leo.
Maana sio kwa njuno hizi.
Jirani mie.
Unajua Baikoko tokea tumeingia hapa mjini tulikuwa tunapiga baikoko vizuri, tunakwenda vile vile kimila zetu ya Kitanga.
Haya.
Lakini mambo mingi sasa hivi yameingia hapa mjini mpaka hata sasa hivi baikoko kidogo inakuwa imeshuka. Hata Dangwanjira anajua Dangwashira hapa. Tatizo kuna mambo mengi sasa hivi yameingia kwenye baikoko, ndio maana hata mnaona kama vile sio kama mwanzo kwa sikia Maya leo yuko hapa kesho yuko hapa, tunakuwa tunapiga kwa ustaarabu. Sasa hivi kuna mambo kama ya matarumbeta, vigoma, unajua kidogo vimetuharibia sisi baikoko. Baikoko ni ngoma ambayo kwanza huwezi kucheza mwanamke umevua nguo. Umeelewa vizuri eh? Baikoko ambayo ni ngoma ya kiustaarabu. Lakini leo tarumbeta likipigwa hapa Kigoma kipigwa watu mpaka wavue nguo na nini. Kwa hiyo leo imetuchanganyia mpaka sisi pia ni ngoma. Kwa hiyo imekuwa hata sisi pia tukipiga baikoko sasa kwenye zile zile shughuli. Sisi tumeenda kama unavyotuona, si wanaume tumeenda kupiga shughuli, lakini kwenye ile shughuli mtu kisha kunywa gongo lake, kisha kunywa kiroba chake, kisha kunywa mtu kisha kunywa
Mbona gongo?
Santata cha mpumu.
ile sijui ndio sungura tope, kisha kunywa akija pale mtu anavua nguo. Kwa hiyo mtu wa pembeni anasema kwani ngoma gani? Baikoko. Kwa hiyo tayari tushachanganywa, lakini yule sio mtu wa Tanga wala sio mtu kwa hiyo kama baikoko imeshuka kwa hilo tena hichi kitu leo nimefurahi sana kunita hapa jamani, niwaambie.
Inaonyesha kama inakuwa ya kihuni hivi.
Ndio.
Baikoko ni ngoma moja ya heshima tu.
Ndio.
Ndio.
Baikoko ni ngoma moja ambayo tunavyokwenda sasa hivi mpaka hata watu wetu kwa Tanga wanaona kama tumeiharibu. Mama umepeleka baikoko da, lakini umeiharibu. Kumbe sijaharibu mimi na wala wachezaji wangu siwezi kuwaruhusu wawe hivyo. Kwa sababu sisi tunapiga nje kwenye mabaa, tunapiga kwenye maharusi. Kwa uwezo kwa watu wamekaa pale, madada zetu ni wa Kitanga wanaocheza wanajua wamedai, huwezi kuvua nguo. Lakini baikoko sasa hivi ni vile imeingizwa kwenye mambo yale sasa ya vigoma na matarumbeta.
Ndio hapo hapo Maya. Lakini mimi niliwahi kusikia kwa baikoko ni ngoma ya ndani kama ilivyokuwa msondo hapo awali, ila nyinyi sasa ndio mkaitoa ndani mkaileta nje. Na kiukweli zile njuno zinokatikwa pale sio njuno za nje, ni njuno za uzazi.
Yeah. Ni sawa, hujakosea dadangu. Baikoko ilikuwa ni ngoma ya ndani, lakini haiitwi baikoko, ilikuwa inaitwa hivyo ngoma ya ndani. Inapigwa hii ngoma ndefu unaiona hapa tunaita msondo. Inapigwa na ngoma moja tu ndogo ndogo hivi. Ni wamama wako ndani wamevaa kanga zao, na mama mtanisamea, wamevaa tu kanga zao na yule mwari wao wanaomfundisha mle ndani.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh? Wanampa maneno yao wenyewe wanawajua kina mama. Mpaka akiwa yuko vizuri ndo akitoka sasa. Lakini sasa sisi kwa sababu zile nyimbo zinazoimbwa kuna nyingine ni za undani ambazo pia hatuwezi kuziimba, ni kwa sababu ni za kama matusi fulani za ile mambo ya kusoma, nadhani najua dada.
Ndio.
Lakini sisi kwa sababu ni Wadigo na nini na watu wa Tanga walivyo, ibidi sisi tuichukue tuitoe nje, ikawa tunaipiga kwa sababu kwa zamani kwa tunapiga tukulanga. Tukulanga ile tukaenda tukapiga mdindiko. Mdindiko ule ndo tukaleta ile baikoko sasa.
Unanivuruga hapo kusema mdundiko, endelea.
Ndio kabisa sasa
Watu na asili zao.
zote nyimbo za Kidigo hizo ni kabisa tulete baikoko.
Mbona kuvuruga?
Sababu baikoko katika kupiga ikawa ile jina limekuwa kubwa, ndio baikoko ikavuma zaidi, ndio mpaka sasa hivi na miaka hata ya 20, 27 baikoko mpaka sasa hivi inapigwa Tanga mpaka huko.
Tena hii ngoma yao ina nani? Ina sumu. Mariamu ukishiriki hii, muulize Rashida.
Sumu vipi?
Kokote itakapopigwa. Yani utakwenda. Mimi nishapoteza simu.
Ina kama uraibu hivi.
Tena hawa si tumewapokea.
Na dadangu kipindi hicho anachokisema ni kweli, dadangu hapo Chidi au ulikuwa akosi kila Ijumaa.
Chidia. Twamiambia jamani twamishukuru. Jamani mmetupokea, twamipenda.
Sana.
Jirani usinitajie wakwe zangu, mimi napata msisimko mimi.
Waona.
Jirani tulia.
Yani ilikuwa ni ngoma nzuri Mariamu, unapenda utazame.
Ndio.
Mm.
Kwa sababu wengine wanacheza kistaarabu kwa sababu wanajua hii ni kazi yangu, wale madensa.
Yeah.
Mm.
Lakini sasa wale wengine mashabiki, na kwa kuwa hii ngoma inavuta, yani Mariamu utaipenda hata kama hujui kucheza, utasimama utikisike.
Na Riyama, naomba na mimi niingie hapo hapo.
Ndio.
Na mimi tulipata matatizo sisi kwa sababu mimi nilikuwa ni mwandaaji wa event.
Mm. Mm. Ndio.
Naandaa event za mambo ya Uswahili, wenye Uswahili wetu uhalisia.
Ndio.
Ndio.
Hizo baikoko, vibaukata, sijui nini, umeelewa?
Mm.
Ila mimi nilifanyaga zamani sana, lakini nikaja kuingizwa kwenye mkumbo huo huo kwa sababu kuna baadhi ya watu huwa kwenye hizi event wanakuwa wanacheza, wanajiachia, wanaonyesha utupu wao.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu na sisi ndio ambao tunaandaa vile vitu vilitukumba, kumbe sisi hatuwashawishi wale wafanye hivyo vitu.
Mm.
Sasa.
Ndio.
Kumbe kuna watu baadhi wanakuja wana mizuka yao tu wao wenyewe.
Ndio.
Si unajua mtu akishakuwa na mzuko utamzuia vipi? Wewe huna lolote, uko zako na kukusanya maokoto yako huko kwenye mlango wako unaangalia, jamani hapa nipate hela zangu za Pampers, nikalipe kodi yangu, sijui nini na nini.
Mm.
Kumbe wenzako wanafanya habari zao. Mwisho wa siku kwa sababu unaona unaonekana ulikuwa organizer, basi na wewe ulishiriki katika lile tendo. Kumbe maskini ya Mungu hujui la muadhini, labda wa mnadi swala.
Wala la mtaka maji msitini.
Sio, umenielewa?
Mm.
Mwisho wa siku unakuja kutoka kwenye matatizo, haya unaenda pale, jamani nimefanyaje?
Mm.
Mbona mimi sieleweki? Haya basi kwa sababu unafanya haya, tuletee hizo vitu vya Rashida akafanya nini? Maskini ya Mungu mimi yaka. Mimi mwenyewe nacheza tu kufurahisha nafsi yangu. Kucheza hiyo baiko kwenyewe basi naweza.
Mm.
Kama unavyoona ndio nafalagiza falagiza tu.
Ah, we.
Viuno vyote hivyo.
Viuno vipo lakini miuno ya uzazi kwenye sehemu
Wamekuona?
Mm.
zake, sio kila kwenye hadhara nikafanya hizo habari. Mimi napenda tu kujifurahisha. Ila kuna wapo watu ambao wana kazi zao udugu.
Kwa hiyo Chida. Kwa hiyo na mimi Lupango imenikosa kosa. Au umesahau kipindi kile tuna vibao kata maisha.
Mwenzangu. Sasa sisi unajua tulikuwa tayari, yani ndio tushajulikana makonki master.
Mm.
Jina kubwa.
Mm.
Wakina nani wenye hizi brandi za watu wa Swahili, mwisho wa siku tukaja kuchafuriwa, tukaja kuingizwa kwenye mambo ambayo kumbe maskini ya Mungu wala hatufanyi hivyo vitu.
Mm. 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 Mm.
Wanatokea watu tu, yani watu wana stimu zao, wamenogewa.
Mm.
Kwa hiyo mpaka dakika hii pia tumepata fundisho na tunaelimisha. Jamani, tuko kwenye starehe.
Ndio.
Wewe unajua ni mwanamke mke wa mtu au ni mwanamke tu, anaweza kawa hata hujaolewa.
Mm.
Basi unapofika uwe na stara.
Ndio.
Sio mpaka ufike sehemu basi ujiashue uvue nguo zote dunia nzima ikujue umevua nguo. Kwani ukivua nguo ndio unaonekana nani kwa mfano?
Mm.
Mm.
Kwa hiyo lazima tu behave, tuwe na heshima kwa sababu nchi ina maadili.
Mm.
Ndio.
Ndio.
Nchi ina katiba zake.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo tufuate katiba za nchi yetu.
Tuna tamaduni zetu.
Na sheria zake na tamaduni
Na sheria.
Yeah.
zetu.
Tumepewa uhuru, sawa, nyinyi mnafanya kitu fulani, basi tujiheshimu na tujue thamani zetu.
Ndio.
Sio tena unafika sehemu basi we uko live bila chenga.
Mm.
Jamani,
Mm.
utaenda Lupango ndugu yangu. Kwa hiyo tujiheshimu, twende kwenye starehe na tujue mipaka yetu.
Ndio.
Hata
Hata kama umekunywa uijue, jamani hapa nimekunywa nimefikia kikomo gani, nifanye nini hapa, mwisho wangu upi?
Mm.
Sio tena wewe ndio unajiachia dunia nzima ikujue kama wewe umeenda kufanya surgery Uturuki, kila mtu anajua una matako makubwa, inahusu.
Mm.
Ah, haihusu.
Mtume makalio makubwa. Sio.
Anataka kuonyesha live bila chenga.
na umjui aliyekuwepo ndani ni nani?
Hayo mambo ni mambo ya
Watu si wako wengi,
Ni kweli. Ni
hayo mambo ni mambo ya
kuna
kweli.
ndani.
wabunge, kuna mawaziri,
Na si
Umeona?
kuna watu nje, watu wamefuata burudani.
wote wamefuata hayo. Watu wafuata burudani.
Tumefuata burudani, cheza kwa starehe.
Sasa leo na kuna mtu kaja na familia yake, yani mke wake nasema, kwa sababu mtoto hawezi kwenda, lakini mtu kaja na mke wake mstaarabu.
Umeona Maya maneno eh?
Unajua kutoka kwenye Baikoko, Baikoko ni ngoma inayopendwa kama nilivyokuambia dada zangu.
Mm.
Mm.
Kuna mwingine unamuona kabisa, mume wangu tuondoke, anamwambia tuondoke, Unaona? Basi hata mimi nakasirika, nazima ngoma, kwa nini unacheza hivyo? Hii ni mama zetu.
Kuna wimbo wenu mmoja nyinyi bwana mnashawishi, mnaimba Maya.
Upi?
Upi tena?
Mnaimba aliyekuja sijui na mumewe amshike sijui kama mumewe sijui kuna moja mnaimba.
Ah, wenyewe wanachechea eh?
Chagua wako mchumba ucheze naye.
Mhm.
Kwa mapenzi yake utapata usiku mchana, ndio tunavyoimba.
Mm.
Lakini
Ipo moja nimesahau tu hiyo beti kidogo kwamba sijui ukija sijui usinune sijui mumeo akifanywaje.
Nariama.
Kwa sasa vipi mambo haya?
Nariama hapo hapo usimseme Maya.
Mm.
Maya yeye anaimba katika kutafuta riski.
Mm. Mm.
Yeah.
Na sisi tunavyojuaga siku zote uliokuja naye ndio utakafanya nini? Utaondoka naye.
Utaondoka naye.
Mm. Huyu kichambo kupata lazima.
Mazali kaja yeye na mke wake, mwache acheze anavyojisikia.
Mm. Mm.
Kama wewe pia mume una, basi cheza kistaarabu, riski una ndio ushachunda tena.
Yeah.
Sio kama kaja na mtu tena unataka kufanya hizo habari dunia nzima ikujue mpaka utaka kumshawishi mume wa mtu, inahusu.
Mm. Mm. Mm.
Umenielewa? Tuwe wastaarabu Riyama.
Mm.
Hizi kazi zipo, tunaona wanapata riski, tusiwafungie riski zao.
Nakupenda Chida.
Kwa hiyo umetoka huko, umekunywa vitu vyako havieleweki, hatuelewi, umechanganya mbuli, umechanganya nini, kuja pale kutakuvuruga habari tu, wenzio wakose riski. Mwisho wa siku unatuingiza kwenye mkumbo kina Rashida Wanjala wenye majina yetu toka serikali hiyo, wanavaa vipensi mpaka dakika hiyo wanavaa suruali.
Ndio.
Leo hii sasa tunatoka kwenye mechi tunakaa, hey, wale ndio wanahamasisha vitu gani vibaya? Sisi hatuhamasishi vitu vibaya. Sijui umeelewa. Mimi Riyama unanijua. Nimezaliwa katika familia iliyonyooka kama mchele wa pishori.
Vizuri tu.
Yenye maadili.
Umeelewa?
Umejipindisha mwenyewe tu.
Yenye maadili. Mimi mwenyewe tu nimekorogeka ndio hivyo, lakini familia hata hivi vinavyovifanya pia havitaki.
Ndio. Ah, ndio najua.
Lakini wao wanajua ni vitu vibaya, nawaambia sio vitu vibaya, ila kuna watu wabaya ndio wanavileta vionekane vibaya.
Ndio.
Lakini hivi vitu ni vizuri, vinaburudisha na vinakupa furaha vile vile, si umenielewa? Na vinaongeza mpaka yani hata kama CD4 zako pia zimecheza, inaweza kinga zako pia zikawa zimeimarika kupitia burudani hiyo hiyo.
Ndio.
Ila kuna watu wanajizima data. Wakija pale wanataka kujifanya vulu vulu, vua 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 nini babu. Na sasa hivi tunawapiga bakola.
Na ndio uongee nao hapa, wanakusikiliza na wanakutazama.
Ndio.
Nasemaje jamani, nyinyi hapa si ndio jirani, si ndio jirani?
Ndio maana yake jirani.
Na nyinyi majirani jamani, msitake kutunyima sisi riski. Mmetupeleka jela sisi vua vua zenu mpaka tukaonekana sisi ndio tuko humo humo. Kumbe sisi watu tuna heshima zetu na tuna brandi zetu.
Washaishi.
Na hizi ndio kazi zetu zinatoka na ndio tunasomesha mpaka watoto wetu kupitia hizi kazi. Muache hizo habari.
Ndio mmekuta watu wana shughuli zao, msijifanye maseneta, msijifanye maordinali.
Hivyo.
Umeingia jela una wiki mbili na utaka unyapala inahusu.
Ayusu. Udugu, umesikia maneno yake? Mimi napenda, wewe hujapenda kwanza udugu wako.
Napenda.
Kwa hiyo na sisi mnaotusikiliza jamani, mpende hizi habari.
Ndio.
Mfate masharti. Kucheza mjaruhusiwa, lakini msivue nguo. Hii nchi ina maadili. Tufate maadili ya nchi yetu. Cheza kwa raha zako, jiachie, mrushe roho mke mwenzako, lakini usimtie konga na wala usivue nguo.
Kabisa.
Wewe rusha roho tu.
Bas.
Umeelewa? Habari mwenyewe ataipata na yeye kama uno analo atakuja atarusha. Lakini sio tena unafika pale eka eka mara mikumbo, mara mijudo nini basi? Mbona hizo habari unazitoa hadharani? Mbona ukiwa kwenye 6 kwa 6 uwezi uachi?
Kabisa.
Hivi wa mdomo Rashida hujawahi kupigwa shughulini?
Wachi kweli.
Kaka mimi nipigwe kwanza, mimi mgomvi. Unapigwa ukiwa mgomvi. Mimi nasema vitu ambavyo live bila chenga. Si unanielewa mamu Kitosi? Mwenyewe mwenye kitosi chako, mwenye kipindi chako.
Ndio, mashallah.
Ila kuna watu wengine wanajizima data. Wanataka kutuvurugia hizi habari tukakosa riski. Sisi waja wa stara tushasio, si watu wengine watu wa pepo ndugu yangu.
Tena.
Tuko pepo duniani tushaiona.
Ndio maana yake, na hakuna anayejiombea moto.
Uongo ndugu.
Watu washajichagulia pepo mapema.
Lazima uombe pepo ndio.
Habari ndio hiyo ndugu yangu.
Kabisa. Huyo ndo Chida, ukisikia mwingine photocopy.
Wanjara ndio mimi namba 1 mpaka namba 5 ndio cheo changu. Sina kazi mbovu.
Wewe uzimii, unakufa kabisa, maana ukizimia utachua maji utakuja juu.
Habari ndio hiyo.
Huu ni upande wetu wa kanga. Pamoja na mambo yote tumekuwa bado tukikumbushana asili, kwa sababu sisi kwenye tamaduni na hizi mila zetu tunakumbuka kuhusiana na masuala ya kanga. Hata Maya alipozungumza watu kusahau asili, hata ulipozungumzia baikoko inakuja huku unakuta watu hata mambo ya kanga tena siku hizi hawavai. Kuna mambo ya vijora pamoja na nini. Unadhani nini kimetufikisha huku Maya wewe? Kwa sababu wewe ni mwanaume, nataka utuambie.
Na kanga zinatumika kwenye baikoko, maana wadada wanajifunga kanga.
Baikoko.
Mimi nasemaje, kanga mpaka leo zinatakiwa zivaliwe. Lakini kina mama zetu, nyinyi dada zetu, kanga mmeziacha sasa hivi. Mmekuwa sasa hivi ni vijora, nini, mtu uko nyumbani kwako na mume wako, na kwa sababu mimi kama Tanga nishaoa. Japo kwa sasa hivi nimemwacha mke wangu, lakini nishaoa. Mke
Utacha kumwacha kwa staili hiyo mtu ende.
wangu mimi nikifika nyumbani, nishatoka kazini kwangu, namkuta na kanga yake nzuri, kaniwekea chakula changu, kishaoga vizuri, naongea ndani, nakula vizuri, mwanamke ananukia, anapumzika. Lakini sasa hivi wanawake wote sasa hivi ni vijora. Kijora mtu anacho mchana kutwa, kijora hicho kanga havai tena, kanga hazipo, lakini kanga ndio muhimu kina mama.
Zina ladha yake.
Kanga ndio kila kitu. Wewe ukiwa chumbani umeniwekea kanga, umenivalia kanga, ushatoka kuoga unanukia vialua umeviweka kwenye kitanda.
Kabisa Mariam.
Sikia watu wa pwani.
Vilua na sumini na vikuba.
Vile vya Yasmini umeviweka kwenye kitanda, kanga moja unaambia mume wangu chakula hichi, nakula umekaa hapa. Na kusikia raha.
Huku akupepea na ile
Hata kama vile umefanya kama umesahau maji, nakwambia niletee maji mama, mbona unaamka unakwenda kuchukua maji? Leo na kijora nitakuona vipi leo na kijora inakuwaje?
Ngumu. Na wakati nakuja huku Mariam, nilikutana na jirani yangu anaitwa Mama Muhando. Aliniambia Mama, nimependa kipindi chenu na wasikiliza. Kikubwa nilichokipenda mlivyorudisha asili ya kanga. Na nimemkuta mwenyewe kavaa kanga zake mbili.
Mashallah.
Uwezi kuamini Mariam. Nikamwambia mama unasikiliza vazi la kanga stara. Wengine wenyewe wanashona, lakini pia wasisahau kujitanda.
We Rashida una kanga?
Wajistiri nazo. Kanga udugu wangu ni nazo. Na upande wangu mmoja wa kabati umejaa kanga kama zote.
Sema ukweli.
Kwa sababu mimi unajua mtu wa vinjunga. Lakini swala la kanga ni swala muhimu sana. Leo hii unajua kanga inaweza, mimi unajua nikienda bafuni mimi siogei taulo. Niwaambie ukweli.
Ndio.
Mimi na kanga langu lile kanga kama la 6 kwa 6.
Ndio.
Mara nikilibadilika mara ba.
Nene nzito
Si unanielewa? Yaani ile kanga likija hata kwangu akija Mwijaku mimi namfunika nalo ba.
Nakuelewa.
We we.
Si unaelewa? Mwijaku yuko wapi? Mbona kakimbia?
Mwijaku kakuogopa.
Kaniogopa hiyo vipi? Aje hapa.
Hapana bwana.
Lile kanga nikiliweka ha. Basi bibi na yani mimi na mwenza wangu yani.
Ndio.
Mnaingia humo.
Haijalishi awe Mwijaku awe mwingine. Tunaingia wote.
Shangazi, mamdogo.
Mamkubwa.
Kwanza sijakupa habari yake.
Umenielewa?
Rashida mimi ni mamangu mdogo, Rashida shangazi yangu, Rashida udugu wangu, Rashida kipenzi changu, Rashida pambe yangu, Rashida ndo kila kitu.
Udugu. Yani sie tuko complete.
Acha.
Tunajua na wenyewe udugu wetu, lakini ndio udugu.
Kabisa.
Si umenielewa?
Kwa kanga unazitumia.
Kanga ninazitumia vizuri sana na kanga zina maana zake. Mtoto gani wa kike una kanga hata moja bwana? Wewe utajiita mtoto wa kike gani hata kanga yani huna hata upande wa doti moja basi huna. Mimi nikija kwako naenda kuoga, chukua hicho kijola. Sasa kijola kitanisaidia nini? Kanga ina maana yake jamani, mnaotusikiliza Clown
Ndio.
Kweli. Au anavaa vile vimisuri vidogo utakuta mtu anaziwa hilo kama jiwe la Fatuma, alafu bado anavaa kikanga kimsuli mdogo inahusu.
FM. Na hicho kimsuri kidogo kwani mpaka katoka jando mpaka tumvalishe hicho.
Ajabu.
Atulie jamani, kila kitu kina maana yake.
Tulia uchaguliwe.
Na watoto wa kike mvae kanga. Hizi kanga zina maana mamu.
Ndio.
Au kwa sababu sasa hivi yale mafunzo ya unyago pamoja na jando hayazingatiwi, pengine ndo maana sisi walezi tumesababisha haya mambo ya kanga yanaanza kusahaulika. Maana kwenye yale mafunzo hivi vitu watu walikuwa wanapewa hizi maana, Maya pamoja na nani na Rashida.
Ni kweli mimi naona watu wengi sasa hivi wamesahau kweli hata kwenda kufanya mambo hayo ya kufundishwa na nini. Naona kama sasa hivi sielewi, lakini zamani nilikuwa nasikia sana, ndio mida yake tayari imeshafikia, yuko huko kwa bibi, yuko huko kwa nani, Mtu akija kweli ana heshima zake, lakini sasa hivi sielewi, naona tuwaulize wenyewe dada zetu.
Na hapo hapo Maya, na watakusikiza vipi?
Ndio.
Kwa sababu wao kutwa bibi wanakesha huko wanapoenda kukesha. Wakirudi makwao saa ngapi jamani? Mtu anaondoka saa 2 usiku, akirudi saa 7 mchana. Hiyo kanga ataikumbuka saa ngapi? Kwani hamjui habari zao?
Kazi hiyo.
Au ndo mpaka niwajuze?
Hatujui mwenzangu.
Tupe
Tuambie.
Jamani mimi
Si ndio maana huko
jirani.
nitapigwa.
Akupige
Jamani mimi
akupige nani?
nani?
nitapigwa, umenielewa?
Akupige nani?
Hakuna kupigia, tupe habari.
Yaani kiukweli.
Rashida, unaogopa vita kwani uko kwenye nyumba ya vioo?
Hey, Riyama.
Uko kwenye mikono salama Crown FM.
Yaani Riyama unajua wako lele lele, wako stand by wanasikiliza. Maana nimepost nikamwambia leo namwaga cheche.
Ndio.
Mwaga mama.
Kwani cheche somo unaenda kumwaga cheche gani? Nikamwambia mtazisikiza habari zenu. Nyinyi watoto wa kike muache tu kuvaa vinjunga.
Mwaga Rashida.
Mwenyewe navaa vinjunga mpaka dakika hii na age go. Mpaka sasa nipo kwenye ubora wangu.
Sana.
Natamba mpaka natamba tena, siogopi lolote. Lolote hiyo sijui mimi, lolote siogopi.
Asante.
Lakini lazima mtu uwe na mipaka yako. Umenielewa?
Ndio.
Ujue jamani, sasa hivi hapa kuna muda huu, muda gani? Natakiwa hapa niko nyumbani nifanye nini, nivae vazi gani? Yaani mavazi inategemea unatoka sehemu gani uvae mavazi gani. Sio kila sehemu unaenda kujiwarua warua tu unacharuka charuka. He? Hata kama hii ndio business businenga.
Kabisa una hatari,
Businenga hiyo vepe.
Biashara.
Maana
unakuwa kama chizi kama una jalala jipya.
mpunguze jamani. Mpunguze watoto wadogo. Wenyewe wanajiita watoto wa 2000.
Wanajiita watu wa 2000.
Sisi toka miaka hiyo mpaka sasa bado kwenye ubora wetu.
Kabisa, si kwa mashine, si kwa sura, si kwa mwili, si wa moto kama oven, sisi sio baridi kama freezer.
Umeona? Umeona? Umeona?
Ndio maanake.
Leo mmejua kumtia ndimu dadangu.
Na tuko kwenye
Leo jirani chatni.
maneno ni hayo, mimi napenda mama wewe upendi.
Napenda. Si niwaalike kila siku.
Umeona?
Ndio.
Tuko lele lele.
Mbona kutamu hivi?
Yaani pambe sisi tunaelimisha, tunatoa burudani na tunafundisha pia.
Ndio.
Haya ni maadili, lazima ufuate maadili. Wewe sio mtoto wa kike unaenda huko bibi unaswapua swapua tu unadanga hata ujielewi.
Kabisa.
Unatoka ujui hata siku unakupata tatizo kwanza mpaka hata huyo mjumbe wao nyumba kumi hawamjui.
Ai.
Picha linaanza.
Hawajui.
Au watajua kuvaa kanga.
Kweli. Ushauri au cha mwisho ambacho nataka kuzungumza na mashabiki pamoja na majirani ambao wanasikiliza sasa hivi Maya. Naanza na Maya afu tutamaliza na Rashida. Maanake muda wetu ndo huo.
Mimi nasema mashabiki wa Baikoko, Baikoko ipo da, niko Magomeni Mwembe Chai. Baikoko inapigwa vizuri, inachezwa vizuri. Baikoko ni ngoma ya kiustaarabu. Uivunja Baikoko ustaarabu unaivunja wewe mwenyewe. Lakini Baikoko ni ngoma ya ustaarabu kama mnavyojua, inaimbwa vizuri, madhiri yake ni mazuri. Kwa hiyo jamani, nawaomba Baikoko muikodishe kama kawaida. Baikoko ni ile ile, nyimbo nzuri zile zile, kila siku tunazidi kutunga tunga hizo hizo. Lakini nyimbo zetu ni zile zile za kipwani, za Kidigo, za Kitanga, ndio hizo hizo. Kwa hiyo mtu yote kama uijui basi Baikoko ni nyimbo zinaimbwa Kiswahili, lakini nyimbo za Kidigo pia zipo vile vile.
Hivi kwa nini ni Maya kawa maarufu kwenye baikoko? Kwani hakuna watu wengine ambao wanapiga baikoko?
Watu wengine wanaopiga Baikoko hapo, lakini kupitia mimi. Kwa hiyo mimi lazima niwe maarufu kwa sababu ndio wa kwanza kukianzisha. Kama nilivyokuambia dadangu Chidi ya kipindi hicho. Mimi nilianzisha Baikoko, nilitoka Tanga mwezi wa Ramadhani. Nikasema mimi Tanga napiga na kina Bazoka hapo Kisosora, ambao ndio chanzo cha Baikoko. Mimi nikaja zangu Dar es Salaam nyumbani kwetu Magomeni Mwembe Chai au Ilala kipindi hicho, nikakaa. Nikafikiria kwa nini nisianzishe Baikoko Dar es Salaam na watu wapo pia huko. Ndugu zetu wapo kwa ambao wanaijua.
Na Marehemu Saidi Sharif.
Na Marehemu Saidi Sharifu yupo. Kuna brother yangu anaitwa Rama pale, Rama yuko pale. Kwa nini tusianzishe Baikoko? Basi kweli nikamfuata brother. Kuna watu wengine ambao walikuwa wako hapa hapa wanajua kupiga Baikoko lakini waliacha wakaja kukaa huku Dar. Basi tukaunda Baikoko, nikawapigia watu simu Tanga, wakaja hapa, wengine ndio wameshafariki na Marehemu Cheu, nikaanza nao Baikoko.
Mungu awarahamu.
Nikaanza nao Baikoko. Kweli tumepiga Baikoko, Baikoko ilivyokuwa sasa iko kwenye chati, ikawa tunaleta leta watu, tunaleta watu. Kuna mwenzangu anaitwa Maembe, na sasa kwa namjua Dariana pale kwa anapiga naye.
Namjua.
Sasa hivi karudi Tanga na miaka hata 5 yuko Tanga.
Udugu alishikwa pabaya naye.
Kabisa sasa tupige Baikoko, basi watu wakaleta leta juu tena kwenye kutafuta riziki. Watu wakaleta leta maneno, tukagawana. Tukapiga kama Maembe ana kundi chake na maana kundi chake, niko na wanangu kina Chada hapa, huyu bwana hapa Chada naye mtaalamu huyu.
Ndio.
Piga ngoma naimba, kuna mtaalamu huyu hapa Tamimu naye anapiga na wote safi. Kwa hiyo tukapiga, basi ikawa mimi sasa niko juu kwa sababu kipindi kile ndio samani dadangu Dida na Maredi Hindu ikawa ameniita Thames FM. Kwa hiyo kule mimi nikapata chat.
Ndio.
Ndio na nikatoa nyimbo zangu kwa Maneke. Nilipotoa ile nyimbo ikawa inapigwa kila siku, nadhani kwa mnajua kipindi
Ndio.
I am Records.
hicho. Ikapigwa sana nyimbo, basi ikaja juu ikapigwa mpaka tukasafiri kwenda Ujerumani, tukapata mambo fulani, ikawa tayari jina ni kubwa. Kwa maana hiyo wengine walikuja wanapiga Baikoko, lakini hata ukipiga tayari mimi ndio nishashika.
Hawawezi wakawa kama wewe
Ndio.
Na Baikoko
Maya.
Awali awali hakuna awali mbili Maya.
kwa hiyo hata ukija nyuma tunakupiga basi Maya anajulikana, lakini wote tunatafuta riziki, tumetoka Tanga, hatuna matatizo.
Ndio.
Ndio.
Wote tunaona ni sawa, ni kitu kimoja ndugu zangu.
Ndio.
Kwa tuna matatizo, wao watatafuta riziki na mimi kwa Mungu ndo anayetoa.
Ndio.
Sawa sawa.
Kwa kila mtu ana riziki yake.
Asante Maya. Rashida, una lipi la kuzungumza na majirani?
Nasema mimi naona Maya kamaliza kila kitu. Mimi majirani, mimi wajue tu kwamba mimi ndio mwenye mji wangu, mwenye cheo changu Tanzania hii namba 1 mpaka namba 5.
Ndio. Ndio.
Wewe.
Siogopi lolote, dudu wala mende, yote ninakanyaga.
Ndio.
Rashida Wanjala ndio mimi, mtu na nahari zangu, mtu na riski zangu. Sijawahi kuchukua mume wa mtu. Mungu aninusuru ya Rabi. Labda wakinipenda wanipende nisimjue kama mume wa mtu. Nikikujua mume wa mtu sikutaki.
Ndio.
Umenielewa eh?
Mwanamke anayejiamini.
Umenielewa?
Misi, huyo ni Misi wa Tanzania.
Na mume naye na mume ninatamba naye. Na mimi pia nikumbuke nilikuwa Miss Tanzania miaka hiyo.
Ndio.
Ya, sawa.
Na mpaka sasa niko bado kwenye ubora wangu, nalinda chati yangu.
Ndio.
Sitaki yani mimi nijiingize ingize tu kwenye mitihani mitihani, sijui. Labda itokee bahati mbaya. You never know.
Watu na mambo yao, ndege na viota vyao.
Maana kuna mambo mengine yanaweza katokea bahati mbaya. Bahati mbaya ndo kama bahati mbaya, lakini mimi mwenzenu aka sinaga mambo hayo. Ila tu waendelee kunifollow Instagram yangu. Naitwa Rashida Wanjara, R ya herufi ndogo. Habari zangu watazipata kwa sababu mimi nina vitu vingi sana ambavyo huwa nawaandalia, na nina jambo langu linakuja zito na nitakuja hapa pa Crown Media FM.
Karibu, sisi tupo hapa, ni nyumbani.
Redio ya kistaarabu nyinyi, watu wazuri, watu wakarimu, mmenikirimu.
Kabisa.
Ah, kabisa hapa ni nyumbani.
Na ndio maana na nitakuja.
Ndio.
Jambo langu likikamilika nitakuja kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya mambo mazuri.
Sawa sawa. Ndio.
Japokuwa mambo yangu yamevamiwa vamiwa, maana kila mtu anafanya hizo habari. Kila mtu anajifanya naye anajua.
Hawawezi bana we.
Mradi anabadilisha jina tu, lakini anapita humo humo nilipopita mimi.
Ndio.
Ndio ujue kabisa kwamba mimi kichwa.
Wewe ndo greda bwana, mchonga barabara.
Na mimi ndio mwanzilishi wa hizi mambo, ila wao wanakuja wanabadilisha badilisha misemo tu. Lakini mwisho wa siku wanapita mule mule kwangu. Wajifanya yeye Mswahili no classic, mimi mwenyewe classic kuliko wao.
Unajua nimesoma.
Nchi zote ushatembelea.
Nimetembea nchi zote, wao wanaenda kwa wavimba macho ndio wanajiona kama wao ndio wamenini, mara wanaenda mara si maziwa wameyafanya nini, mara si makalio. Mimi aka niko natural.
Wewe una mpango wa kwenda kutengeneza shape?
Nikafanya nini babu, kama unavyoona ngozi yangu yenyewe haijateteleka na wala haijacheza mpaka dakika hii. Na wala sijaibadilisha.
Ubusti busti vitu kidogo Rashida.
Parachuti kama parachuti kwenye ubora wangu, kwenye ngozi yangu. Unamwona Damwa?
Asante.
Umemwona udugu? Kingozi kama cha mtoto mdogo wa miezi 8. Si hatuna mambo mengi, mambo yetu bibi mafupi kama kibao cha nazi.
Hatari.
Hayo mengine tuachie wao wenyewe.
Asante.
Rajabu Jongo kupitia YouTube amenifurahisha, maka ananiambia jamani hapo Riyama kakwama, maana huyo dada anaongea kama kameza kanda.
Nakwambia hatari, pambe yangu Chida.
Udugu wangu.
Tabu Mkingwa anasema mimi nakupenda sana Rashida.
Nampenda.
Baba Nasri TZ nakuona. Juma Mdachi unasema kitosi mambo ya uswazi haya ya juu haya. Haya Riyama haya.
Watu there, mambo people.
Kitosi mzungure atajua tu.
Kabisa, atajua. Tutamfundisha.
Nitaingia humu humu.
Umo umo.
Kabisa.
Mwanze kunichukua basi mnipeleke kwenye baikoko mara nini.
Na jambo langu linakuja na wataka timu nzima ya Crown
Tutakupeleka kote.
Tutakuja.
Media ya kanga hii ya
Kabisa.
Sio
jirani na
Ndio.
niingie huko kwenye Uswahili, nitakuja nione mambo.
mje tu.
Tutakuja.
Una baya mamo mwenyewe.
Sina baya. Jamani karibuni sana, sisi tunatoka na sisi hapa muda si mrefu. Sasa kabla hatujatoka nachezesha draw ili Maya aweze kututoa na kigoma chetu cha baikoko hapa ndani.
Kabisa kabisa.
Tunachezesha draw yetu ya mshiko. Tumalize hii 50,000 ambayo tumebaki nayo hapa, alafu tunaondoka na baikoko ya Maya. Rashida yuko hapa, tunaamini kabisa uwanja.
Mamo, kabla hujatoka hapa kuna message wananiambia, Rashida, mbona wamekuita kipindi bado, yani dakika bado? Kwa nini wasikupe hata masaa matatu mkafanya shengesha tu? Tumeenjoy leo Crown FM Media, wameenjoy sana.
Lakini si una jambo lako umesema utakuja? Basi mapema sana.
Jambo langu muwe na subira jamani, jambo langu linakuja na nitakuja kuyamwaga hapa hapa.
Mapema.
Chida alomuuzia nani?
Nimemuuzia nani?
Diamond msambwanda kwa Bukujero.
Riyama, nimemuuzia nini tena? Au kwenye nyimbo?
Kwenye nyimbo.
Kwenye nyimbo sawa, nikajua msambo
Haya.
Ndio.
wenyewe kumuuzia, kumbe kwenye nyimbo.
Kwenye nyimbo.
Kaa kwenye nyimbo pambe tu.
Ndio.
Sasa jamani, nimempata jirani yetu ambaye amecheza mshiko na ameweza kuondoka na shilingi 50,000 ambayo inatoka kupitia mshiko, tena kwa mpigo zaidi kwa mtandao wa Vodacom, Tigo, Airtel pamoja na Halotel. Ngoja tumsikie hapa jirani yetu kabla hatujatoka. Bado tuna dakika 6 iweze kufika saa 9, The Throne wataingia. Habari jirani yetu?
Salama.
Chechei.
Na
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi? Tumekupigia simu kutoka wapi? Maana hujapiga.
wewe umenipigia?
Mimi naitwa Mariam kutoka 92.1 Crown FM. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Faraja Amani.
Faraji, umecheza mshiko leo?
Nimecheza ndio mshiko.
Asa Faraji, mbona unaogopa kujitambulisha, unadaiwa nini?
Hapana, shida hii.
Umecheza mshiko mara ngapi leo?
Mara moja tu.
Hongera sana.
Mtu na bahati yake.
Umepata bahati ya kuwa mshindi wa shilingi 50,000 kwenye draw yetu ya saa ya 3 ya jirani hapa. Ulikuwa unaamini ipo siku utashinda?
Nilikuwa siamini.
Ikawaje leo ukaamua kucheza mshiko?
Leo nikaamua tu kwa sababu ndo nilikuwa na hiyo hiyo 1000.
Ukasema hii leo naitega hii.
Ndio.
Basi message itakuwa imeshaingia kwenye simu yako, huo mshiko ni wa kwako, 50,000 ni yako, usiache kucheza kwa sababu bado kuna draw kubwa na zawadi ziko nyingi sana. Naendelea kusikiliza 92.1 Crown FM.
Okay, nashukuru sana.
Haya, jirani yetu huyo. Na sisi ndo tumemaliza jamani.
Jamani, kuna mambo kumbe ya kucheza cheza vidude hivyo.
Asante Rashida, asante Maya. Tukitoka hapa tunawapa maelekezo Riyama.
Mnipe maelekezo mwenyewe nataka nicheze.
Ndio, lazima mkatege.
Nibahatike.
Unaweka 1000 unapata 50,000.
Sio shida zangu, nitacheza hata 10,000, lakini
Umeona?
Ai.
najua nikicheza mara 10 najua nitapata zaidi.
Kabisa, na tuna zawadi kede wa kede.
Uongo udugu? Hamna neno udugu wangu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.